You are watching B-Boy Feed TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
Back again kupitia B-Boy Feed TV, mambo fulani hivi. I go by the name B-Boy Feed, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado. Subscribe now kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video yako, lakini pia iguse kengele itakayotokea mara moja ili kuweka on notification na unyama utakuwa ni mwingi sana. Huku Rayvanny akiendelea kumake headline na gari aina ya Lamborghini akiwa huko nchini Nigeria. Lakini hii ni kuonyesha namna gani mziki wetu wa Bongo Flava unazidi kukua siku hadi siku. Lakini pia Harmonize naye aliweza kusafiri na kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya maandalizi yake ya albamu yake nyingine ambayo anaweza kuitoa siku za karibuni. Harmonize ameonekana kupokelewa kwa kishindo sana katika nchi hiyo ya Nigeria, na pia ameweza kushikia kwa star mkubwa wa mziki huko huko nchini Nigeria. Star huyo anajulikana kwa jina la Skales, na pia alishawahi kutoa naye ngoma na Harmonize, nyimbo ikijulikana kwa jina la Oliver Twist, akimshirikisha pia Bad Guy katika ngoma hiyo. Lakini Skales ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Harmonize na kumfikisha mpaka nyumbani kwake anapoishi, na ameweza kuwapa hifadhi yeye pamoja na crew yake nzima ambayo ameweza kusafiri nayo kuelekea huko huko nchini Nigeria. Na akisema kwamba amesafiri kwenda nchini Nigeria kwa sababu ya kukamilisha albamu yake mpya ambayo itatoka hivi karibuni. So tutegemee mambo makubwa sana kwake Harmonize, lakini tutegemee mambo makubwa sana kwake Skales. Lakini pia imeonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, yani kumeonekana kuwa na competition kubwa sana katika game ya Bongo Flava. Tunamuona Harmonize amesafiri, lakini pia Rayvanny naye amesafiri, lakini pia naye Diamond Platnumz amesafiri pia naye. Yote ni kujiweka sawa, yote ni maandalizi ya album zao mpya ambazo watazitoa hivi karibuni. Basi nao una mawazo gani kwake Harmonize, una mawazo gani kwake Rayvanny? Ni dropishie comment yako hapo chini ya uwanja wa comment katika video hii. Gonga likes kwenye video, utakuwa umetisha kinoma noma. Basi nikwambie tu nimekusogezea mchongo huu kupitia B-Boy Feed TV na sina la ziada, nikwambie tu endelea kututazama. Basi nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado, subscribe now kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia iguse kengele itakayotokea mara moja ili kuweka on notification na unyama utakuwa ni mwingi sana. Basi nikwambie tu ni push la kutosha kwake Stefano Tem, behind the camera ni Mr. Jack Sizo. Mwamba fulani hivi, I go by the name B-Boy Feed. Enjoy.